Ilikuwa ikiitisha black, nikiitisha kiblunt, ikiitisha wife imeanza tu kufaa.
Inakuta kikombe ya black, ikitisha kiblack. Sasa ikaanza kutisha kufaa.
Kaka kapitani.
Akinjaba wewe, tumegrow na wewe.
Nakujua sana.
Ooh. It's all about love, it's all about the feeling. Tunakupa mapenzi, drama kama video, vichekesho kwa wingi. Hapa ni kipindi, stories zina trend, karibu.
Ladies and gentlemen, oya oya.
Boys and girls.
Boys and girls, oya oya, tuko live, tuko live.
Oya oya. Manze, si ndio?
Episode 14.
Episode 14 manze, tuko pale juu manze, tumepiga kambi kabisa manze, tumeshukuru.
Tuko pale jo, tumepiga kambi wa supply.
Support si ndio?
Vile inafaa bana.
Manze jo.
Wananiita Flick Melody.
Wanita Bense hapa duku brother, mpenzi mtazamaji.
Another day, another episode.
Another episode manze.
Another week, another episode.
Kila wiki lazima tuachilie episode yetu pale manze, lazima kupea tuma.
Tuko hapa tu
Alafu pia kwa hiyo baadhi ya episode yetu inakuanga pia kuna education, tunasoma pale, tuna learn, tuna make sure kabisa manze tuna support.
kuangushia.
Alafu hiyo story ya miraa pia tusisahau. Manze tunataka kupackage miraa yetu sasa tuanze kwa
Tusahau miraa lazima tupush. Lazima sahii tuipeleke Puerto Rico.
Puerto Rico manze, huko Mjapan nasikia tu maongea Kijapanese na bado
Kwa Kijapanese kwanza huko sasa watakuwa majapanese. Tunataka kuwafanya kuwa majapanese.
Basa kwa Japanese hapo sana manze hapo creative hapo Japanese manze unashikisha hapo unasema yo
Hapo manzejo, Lazima tuwatano wakuwa majapanese,
Japanese, Japanese to Japanese. You know what I'm saying?
Majamanese, Jamanese tu Japanese.
Majapanese to Japanese, eh?
Hiyo ndio move by the way.
Hapo sana, si ndio?
Hapo iko fiti.
Shukrani manze kabisa manze, tumeshukuru sana. Na kama bado hujapiga kidude pale manze, fanya kweli.
Tumeshukuru man. Piga subscribe, share, fanya kweli bana.
Support maboys manze, si ndio?
Support. Na sisi tuko hapa tu kuendelea kupiga shughuli kama
Kabisa, ndio? Kama dawa linafaa manze, si ndio?
ke kama dawa. Vile tunafanyanga, si unajua?
Manze tumeshukuru sana though, lakini manze.
Otherwise man,
Mimi nimekuwa fit manze, weekend yangu imekuwa mwecheche. Yako imekuwa aje?
imekuwa mwecheche pia yangu imekuwa fiti, lakini sijafurahia bana. Kwani Kenya mtatua na counterfeit alcohol bana?
Bana bana, Tuko na counterfeit pesa. Ai, wakati hii.
Counterfeit pesa ni nini?
Jamani.
Counterfeit pesa ndizo hizo ni counterfeit.
Sasa umeamua kwenda kwa madola, si umetoka Masai ni counterfeit ya mzinga.
Pesa ndio.
Ai.
Sasa mtu yani huwezi yani sasa mahali tumefika, huwezi enda ununue yani kamzinga kako kutu tulie na.
Bana, polite.
Unaweza enda ununue counterfeit bana, unyurie bana, ununue hata sumu.
Ama ununue hata sumu manze. Hey.
Sasa sijui ni nini.
Ai, Kenya bwana tuna ai.
Sahi kitu haina counterfeit tu ni ratis bana.
Napenda do. Ratish manze, si ndio?
Hiyo ndio imebaki by the way.
Hiyo huwezi pata.
Hiyo no huwezi pata counterfeit.
Huwezi pata manze.
By the way, ni nini what is happening?
Yatendeka manze Kenya yetu.
Na kuna EABL.
But the EABL
Kwani nini huyu ina regulate hizi alcohol?
I feel like you
Kwani the regulating bodies as they are not work, hazifanyi kazi.
bodies hazifanyi kazi, but unajua saa hii kinapaswa kujua by the flick, as long as uko na do bro,
Yes, hata wenye wanajua una amani.
there's the way unakuanga ni kama unakuanga above the system, so kama unatengeneza do mob bado unaweza influence system. Hata hizo malaws tunaingia pale maboard manze, unakuwa tu unapitia tu katikati yao tu hivi, which is very bad.
Naifai bana.
So money is power though, but so manze
Which is kwa unataka kumaliza Wakenya bana. Na ana fake alcohol. Alafu kitu inashangaza ni yes ni counterfeit, lakini do yenye unanunua tu ni do yenye tu ungenunua nayo kitu na kitu legit, so hata hujui ni gani legit.
Ni inachezea hapo tu ile kitu legit, kitu original.
Ai, my friend. Sasa sahi okay, mi napiga hesabu ya sahi okay, tuliko dem chang'aa ni nini nini hizo brew za huko iko regulated ni nini nini, iko na methanol, watu wakaanza kukufa juu ya nini.
So kama ni kama unapikanga maji bana, si ndio? Nasema eti haiko regulated, sijui maybe iko na methanol iko juu. Ehe. Manze, si ndio?
Aya, sasa tukununua vitu branded.
Zenye zimefanya regulations zimepitisha, kumbe sasa ndio hapo.
Sasa hapo tena man, rada kumbe ni chang'aa, ni kumbe ni chang'aa imewekwa kwa chupa ya Azul, imewekwa kwa mate.
Kumbe ni chang'aa imewekwa kwa chupa ya Azul. Bana, si ndio?
Man.
Manze pia nyinyi manze, hata kama jo msituue jo.
Nimeona mtatumaliza bana.
Ai, lakini mimi si
Nimeona huyo demu alikuwa anasema aliamua yeye kurudisha, alikuwa anaitwa aje?
Christine Wawira.
Christine aliamua, Wawira aliamua, ai yeye sasa anyamasi.
Ehe. Anyamazi manze.
Akawarudishia.
Alafu yule boys mwingine nasikia akisema eti yeye instead ununue kimzinga kia Martell kikubwa, piga kashoti manze kwanza.
Tupige kashot, kashot. Unajua sasa utakuwa umekunywa ka percent kidogo kidogo. Instead ununue mzinga mzima, ukuwa umekunywa mingi, unanunua tu kashot.
Like kama unajuana sasa, kama ukisikia hii ni mbaya, nasema hiyo buku la sikunywa, kwa hiyo tena nitaenda ingine next.
Yes, ai.
But well, hata nasema kila mtu apige shughuli hapa hii Kenya, Lakini hapo kule news hapo hiyo ya River Road.
Well, bana. Okay, unajua sasa hebu ipige hesabu ya umepiga hustle yako, umesweat, sasa umesema Nipitie pale.
Bana, si ndio? Niambie mwili pole.
Niambie mwili pole bana. Tena huko unakuja sasa kupatana na macounterfeit huko tena.
Hizi ni gani manze wa Kenya
watu juu. Hawezi piga sherehe yao, watoe stress zao kwa Where are we ending as a nation?
Kenya bana, kwani kila Yaani mpaka kwa sherehe hatuwezi piga sherehe na amani.
Mtu hata hawezi furahia yani.
Tuko majina analeta yani manze.
Kwa majina.
Na mimi ni mlevi lakini hivyo. So mnataka manze ni mbaya, si ndio? Tu change hizo manze. Lakini I feel like kama wale watu wako pale kwa malaws, kwa hizo maboard, ndio wamekalia, wamelalia manze.
wenye wako Ndio wamelalia masikio.
Wana pocket.
'Cause nilikuwa naona, yani, wanasema 60% of the alcohol consumed in Kenya Counterfeit.
bana, Kenya mzima. So 40% ni legit. So I feel like
40%, hiyo 40% unajua hapo tunafaa kuinclude muratina.
Mratish manze kwa pale, si ndio?
Pale.
Juu ile ni yetu manze.
Ile ni yetu.
In our culture imetumiwa mpaka na babu za babu babu zetu. Na haikuwa inawaumiza.
So by the way,
So I feel like kama unataka kunywa ile ya pesa mingi kwa walevi, okay, mimi nakunywanga tu maji. Unakuwa tu na import yako.
Maji ya uhai.
Mabubu. Nataka bumbu. Bumbu Martell, so na import zako ndio ikuwe na kitu legit. Hii kuna hapa kile kidogo.
Tunafanya sherehe ikuwe nao gharama mingi, man. Kwa process mingi.
Lakini vizuri
Mi saa hii, ai, mi labda sasa nijitengenezee. Mtu
Mi heri nikuwe tu hiyo maziwa na maji manze. Unaona aje?
Tu yangu.
Ama ukunywe mrat.
Ama Ratish. Ratish ina counterfeit.
Ratish ina counterfeit manze, huwezi piga hiyo.
Anyway, sasa huyo demu anasema yake alienda akanunua nini hapo inanuka nail polish.
Nail polish manze. Ni bad.
Amewaleta Aje na akarecord na akapost.
Wa Kenya. Alafu kama si msee wa hizo unajua huwezi shikanisha, huwezi jua kama Utajua tu maybe iko sawa.
Huwezi shikanisha.
Kumbe unakunywa sumu manze.
Funny thing about mlevi ni, mlevi anaweza jua pombe legit na fake.
So unataka uniambia yani Sigi anaweza jua?
Unaona hata by the taste. Mlevi anaweza kuambia ni pombe gani.
Kwambia, by the way, nasikia naonanga hizo vitu kwa machallenge pale.
Watu wanakuanga wanajua, wanajua, wanajua.
Hiyo ni
mtu mwenye amekaa kwa hiyo industry anaweza kuambia, yani by the taste, anaweza taste ama hata the smell, anaweza kuambia hiyo ni pombe gani.
Hiyo ni Ratish hiyo.
Hiyo ni Ratish, hiyo ni Martell.
Hiyo ni Martell, Hiyo ni KO, hiyo ni Chrome, hiyo ni best.
hiyo ni KO. Hiyo ni best.
Si ndio? Manze, manze, lakini jo.
Anyway.
So kama wewe ni mlevi, okay, kama unapiganga shughuli yako, unasema kuambia mwili pole, Kwanga rada, usichukue mzinga full Imechafuka manze.
Karada, karada. Industry imechafuka.
Kuna watu pale wanatengeneza do.
Watu wanatengeneza, wako pale tu kufarm.
Nakomboka.
Yaani ukipata tu opportunity ya kufarm, you don't care whether you are killing your brothers and sisters.
Bana jo. Na niko sure haikuangi regulated pia in terms of those wherever ingredients ziko pale ndani, si ndio?
Hazikuwangi regulated. Unajua, alafu pia kuna mwingine nilikuwa naona akipeana option ya since unajua sasa hizo counterfeit like wanachukuanga zile chupa, wanaenda wana recycle.
Okay.
Wanaweka nini huko.
Wanaweka sasa hizo, oh,
so wanasema ukimaliza mzinga yako, hakikisha hiyo chupa umevunja.
Bas, ndio.
Unaivunja ndio asiende kuweka chang'aa huko wakuja
Tunaona kuna huyu jamaa fulani naonanga akipita machupa sasa nashangaa machupa, sijaona chupa zikionyesha kama zile za soda. Kumbe inakuanga hivyo.
Oh. Hii Kenya.
Kenya lazima ukuwe mjanja.
Kenya ni mbaya.
Kutoka kwa block.
Kutoka kwa block, bro.
design yote Tu.
Watu wana design yote tu.
Lakini pesa, pesa basi. Pesa ni mbaya.
Pesa hii sasa, pesa mwingine.
pesa ni mpaka mtu anatoa
Itabidi turudishie Kaisari, tumwambie sisi we want peace of mind. As per
Bana, si ndio turudi in those eras za hunters and gathering.
Hunters and gathering.
Ni mstory ya kumambo ya capitalism, sijui pesa mingi mazee. Ai, hatari.
Inakuja vimepaka hapa akili za watu.
Lakini pesa inaweza kufanya unafanya vitu zingine hatari huku nje. Without care in the world, man.
Anyway.
But either way, mazee.
Ni life, man.
Mazee, sasa Diana naye anataka kuolewa, kwani hakuwa ameolewa?
Sasa hiyo kitu nayo
Mimi inashangazanga bana, kwani
Anakuwa ameolewa. Sasa nimeona ni post ingine hapo akisema ati anainsistia Bahati amuoe. So Bahati naye hataki, si anataka
Kwani hujui jokes?
Ama hiyo ndio kamuiste.
Kwani walikam, eh?
Naona wameresign makidi wakubwa, lakini hawajakuwa, so ama, okay, when are you supposed to be married? Kwani ni age gani unafaa kufika sasa unasema sasa
Wanachange hiyo syllabus inachange haraka. So umeishi na mtu miaka na miaka, then na feel sasa, ai, inapaswa kuolewa sasa.
Miaka na miaka, lakini
Hii, tumekaa sana usume stand anasema eti huwezi understand mwanamke na muda mfupi, so but you understand bado.
So
Ndio make sure kama anaweza kuwa your wife.
kama hawakuwa wameoana na that means we are safe. Tuko safe.
But si ndio? Tuko safe, si ndio?
Basi bado ni watoto sasa.
Me I'm still children bana, kama bado kama Diana Marua bado na hawajaoana.
Me I'm still children. Ai, hata age bana still.
Mi kijana mdogo. Mi hata bado sijafika.
Kumbe so boy and a girl wanaweza kaa for that long and we are still children.
Bana, nisikia kuna huyu pia msanii wangu mwingine huko ni Kongo ama yule ambanga sijui. Pia nikasikia alikuwa ameoa pia huko later bana, amekaa na miaka karibu miaka 20 akuja kuoana na bibi yake. So inakaa bado hakuna pressure.
Hakuna pressure by the way.
Hakuna pressure. Nasikia research inasema ati kama
Okay, by then niona wakisema a woman and a man could stay regardless of miaka yenye wanakaa, it is not a proof that they were married.
Okay. Yeah. Oh, oops.
Yeah, like he, that cannot prove that mko married. Kukaa pamoja na hata kuzaa mtoto haimaanishi mmeoana.
Mko married.
Haimaanishi mko married.
Aya.
So unaweza
Mnaweza kaa tu na wangaisha tu alafu kumbe hamjaoana bado.
bangaisha tu miaka hata 40.
Miaka 30. Nikuuria mani. Ai. But mazee muoane, so Diana mazee anapewa haki yake.
Waone. Apewa haki yake, ameambiwa nani amuoe.
Mweke harusi. Bana anasema pia anapanga mambo, anapanga mambo kwa ground.
Nani ako in the process, mambo iko kwa ground inaendelea kuchemka.
I feel like pia inapaswa kuwa hivyo. Nilikuwa nasikia mwingine akisema bibi yako mkuu unamwambia tu, mpromise tu. Every day just mpromise tu.
Lakini pia mahari inatolewangwa sahi.
Nasikianga mahari upaswi kutoa yote fully once. Hata ukawa uko na doa aje bana. Hata kama inaweza ya yunke.
Nasikianga hiyo inatolewangwa
Instead of kutoa yote z.
maybe Z.
Pole pole tu installment.
In installment for, alafu nasikianga kuna kama si it is only in Kikuyu culture ama to other culture that hufai kutoa mahari ya samani kama unajua kama mama yako alitolewa mahari.
Oh yeah, by then nimesikia sikia story ya hiyo culture ya Kikuyu.
Ulisikianga hiyo story kama hiyo? Inakuanga kwa Kimeru?
Kwa Kimeru ni kama zi. Nasikia kwa Kikuyu.
Kama inakuanga, unajua the one ni kama inakuanga.
Inakuanga? Like sasa huwezi kama hiyo for example nikitoa mahari kwa msichana mwenye anatolea sasa mamake kama alitolewa mahari inatoshana hivi sipaswi kupitisha.
Alafu hufai kupitisha. Kama alitolewa 10,000 hufai kutolewa. Na by the way, those things are the things zinakuja kutuhaunt the next generation.
Oh.
Zinakuanga mbaya.
So in other words tunatetea boy child.
Unajua yani you are trying to break something which was already ilikuwa imewekwa pale.
Established already.
Lakini kuja kurealize. Kuna madam fulani nilikuwa naongea na yeye, ni millennial, anakuja kunieleza hizo story.
Okay.
No matter how civilized are we getting, there are some things which you will never ever get out of it.
Like
Like hizo culture.
hizo ma traditional cultures za.
Hizo tradition culture, you will never ever escape from that thing.
Okay.
And the more we will try, the more zinakujanga kutu au tuko mbele.
Kutu watu kwa mbele. So tu bado tukue rada.
Lazima tukae rada.
So nilikuwa niuliziange.
Hiyo kitu nilifeel, nikajiuliza yenyewe, unafaa kurudi kwa, unafaa kurudi.
So wasituambie tutoe mahari ya 10 million.
Kama mama yako hakutolewa 10 million, hufai kutolewa 10 million.
Lakini si basi kuwa na percentage juu sasa yenyewe hiyo time si kama saa hii.
So what does that mean? You go back to the village, consult with your mother or your father or your elders or your relatives.
Kwa sababu town.
Ujue hizo vitu, 'cause hizo vitu zinakuanga. Unajua unaweza shangaa mbona maybe hata watoto maybe wako hivi na hivi na hivi na hivi, ama marriage kwa nini iko hivi na hivi na hivi.
Na hivi na hivi na hivi. Lakini mbona na feel kama unatetea boy child?
Si natetea about boy child. Okay, fine, kama naongea uongo, tuambie hapo kwa comment section.
Tuambie hapo kwa comment section culture yako wanasemaje kuhusu hiyo mahari.
Culture yako inasema aje kuhusu marriage, kuhusu mahari?
Juu mimi nasikianga hata ukitajiwa mahari, eti hata ukitajiwa uko na bilioni ngapi usishtuke, usitense, ni pole pole.
Usishtuke, usitense.
Lakini sasa unasema hapa kwa culture zingine wanasema eti kama madhe alitolewa 10 Gs, usijaribu kupitisha kwa huyo msichana.
Inakuanga pole pole. So, Alafu kwa Kikuyu niliambia, I don't know, unajua Kikuyu and Meru they are hivi. So ni vile sasa mi I'm no enough knowledge about our Meru culture, lakini aliniambianga kama mama yako hakutolewa before upeleke kwa msichana, lazima wewe as a man, as a son, utolee mama yako.
Culture. Oh. Oops.
That is the way it is.
Si basi ningoje.
Wewe unatolea mama yako mahari. That means wewe unapeleka nini kwao?
But unajua kuna watu wengine wanaishingi hivyo wengi sana.
Hey, bro.
Unakuta mtu anakuja tu, ambaye wewe chukua msichana, pole pole tu, lipanga pole pole tu, pole pole tu. So unakuta kumbe hata alisahau kulipa. So mimi nitabeba mzigo wake.
Kama hakutolewa, hufai kutoa. Labda wewe umtolee kwanza, umalizane, ndio uchukue mama yako, you marry your mother like you take your mother
Ai, kama culture jo. Kumbe culture zingine ni deep hivi.
Bro, culture ni deep.
Catch na catch.
By the way,
nishatoa masingo, nataka album yangu ni hot.
Of doing.
Haya.
Nitaanza kuexplore.
Oh yeah, culture yetu, yeah.
Culture is becoming More deep, more deep.
good, by the way. But then pia mi niko na channel yangu inaitwa Pensai pale Reverie. Niko na pia topic fulani hapo ya culture.
Jaribu
moja safi basi manze. So bado kama unataka kujua mambo ya culture, enda pale kwa Pensai Reverie manze pale. So culture bado tunapaswa ku dive deep, tujue culture yetu iko wapi, tunalai wapi. Tuko tu sasa tuko town, uko pale tuko town hujui mpaka.
Haujui.
Sema ati unajiidentify as a Meru. Aje?
Juu unapatanga. Ushaisikia hata kuna watu hawafai kuoana.
Kama, ehe, nichanue.
Bro. Wewe cheza na culture. Unaweza Culture ina catch, bro.
culture ina catch.
Unafaa, kuna nini zenye, kuna, okay. Kama kwa Kimeru, wenye wanaelewa Kimeru, kuna ile kitu inaitanga miria.
Oh, miria ndio na hiyo na ndi misi.
Kuna mwiria, kuna mwiria utibati koyana.
Basi, yeah.
No kia ito koyana mwiria na yu, lazima kubwithe kwina ritual iria cia performiwa kenda ku cleanse.
Oh. Ndi misi ma, kumbe ntata la Basi mugiro.
culture tu. Mugiro.
Kwa Kiswahili inaitwa mugiro. Kwa Kiswahili ni?
Kwa Kiswahili ni, yani, something linked to laana, lazima hiyo laana ikuwe cleansed.
Mwiko.
Mwiko. Mwiro. Anyway, wenye wanajua Kimeru wana relate. Either way, in short, kwa wenye hawaelewi ni, unaona kuna fulani, ukienda ukioa to that ni.
Kwa hiyo tribe.
Kwa hiyo
si tribe ama ni? Kwa hiyo familia fulani, tuseme ni kaa ni familia tu.
Ni familia fulani.
Ruriyo.
Ruriyo.
Familia fulani, sasa ukioa.
That is, what's it, descendant or whatever.
Descendant
so ukienda ukioa hiyo nini, lazima ikuje kama it was supposed
lazima ufuatilie nyuma mpaka.
Lazima ufuatilie, otherwise.
Basi mimi sioi, sioi basi.
Ai, watoto wanakuja wakizaliwa, wanaweza kuwa na Disorders.
ma issues.
They are disorders. Na unajua disorders, they are linked to the genetics.
Yeah, yeah, yeah.
Genetics ni it is more deeper than and it is culture linked.
iko more deeper than, In science.
Cultural linked.
But unajua mimi nashangaa, Na culture inakuanga hatari.
traditionally linked. Unaona culture na tradition ziko hivi.
Ziko hivi.
Okay, genetics and the traditions ziko hivi.
Ama ni belief, unajua mi
'Cause unapata kama kwa generation yenu, kuna jini ya wazimu ama wendawazimu ama something.
Bana, by the way.
Bro.
Lazima
if you will not rectify and you intermarry within the same same nini, zinakuja kuhappen tena. Hiyo jini inakuja kujiactualize baadaye.
Culture, kumbe culture ni deep hivi bana.
Culture ni deep.
Si tumekatalia tu pale town tukifikiria. Tambui culture.
Hutambui culture.
Ukiibia mtu pale tayari anakuambia nitakushughulikia kinyumbani.
Anakushughulikia.
Buda, kumbe anamaanisha.
Kumbe anamaanisha.
Bana, nasikia mpaka kuna hizi culture zingine huko, ati mpaka mtu maiti. Ulikuwa unanipea story fulani ya maiti, ati maiti ya
Ushaisikia hivyo. Kuna maiti hadi inakatanga kuingia Kwa gari.
kwa gari. Manze. Na ukiingia hapo na haiongei, na gari ni mpya na haitembei.
My friend.
Culture ni deep.
Gen Z. To explore
Gen Alpha pia, Gen Alpha najua hatambui kama
culture. So, hebu imagine sasa Gen Alpha, sasa Gen Alpha sasa wao, how far are they from the tradition of the culture?
Manze. Hao sasa ndio very civilized.
Oh, they are
hao wana identify as a Kikuyu.
Very high risk. Wako
Sema nyinyi watoto wako sasa. Ndio watakuwa ni better, si ndio?
Generation curse ama traditional curse, it up with all the generation.
Exactly, exactly, manze. Yaani inatembeanga tu like inakuanga tu ni
na inaweza kilia. Unaona kama unaona huko ukijaribu na hizo curses, zinaweza wawipe
nyinyi. Bana.
Unashangaa ni nini nini, kumbe sasa mababu za babu zenyu.
Alifanya hivi na hivi na haikucleansiwa.
Manze. Na wewe bado umekalia town tu, umekatalia pale town ukisema,
jiite modern, bro. Hizo vitu nakuanga.
Ukimodernize manze, make sure unajua culture yako pia.
Kwa culture yako, enda uongee na babu yako.
Sasa kwa hiyo story ya kuoa, before uoe kwanza consult huko nyumbani.
kuoa Consult.
Mama yako alitolewa mahari kweli?
Kama Utatoa kwake.
ujue kama utatoa kwanza. Mama yako alitolewa mahari ya 10K.
Hivyo.
Usijaribu kupitisha 11K.
Ng'ombe 10.
Hizo ndizo unatoa. Si ndio? Kitakuramba.
Kitakuramba.
Lakini ni hatari juu saa nilikuwa nasikia hiyo story ya Kenyan Prince. Sasa Kenyan Prince akawa ni millionaire.
Oh.
Sasa unakuwa
ule wa kuapologize na chopper.
Na chopper na
ilikuwa gari Range Rover.
Range Rover, manze. 80 mil. So alikuwa anasema huyo msichana, huyo bibi wake. Anasema sasa akienda huko kwao, si imagine kama mathe alitolewanga mahari ya 10K. Sasa pia Kenyan Prince atoa 10K.
Range Rover. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Though pia culture kidogo, but unajua hatuwezi kiuka mwiko.
Siku hizi mahali nimefika, nimekuja kurealize culture pia, it carries a lot.
Yeah, it carries a lot, manze.
Because at the end of the day, hata kuna madam fulani tunaongeanga naye sana.
Okay.
Anapenda pia kuexplore things in a deeper Approach.
perspective. Yeah, approach, yeah.
So, alikuwa ananiambia, pia alifanya pia mi nikakuwa interested. Alikuwa ananiambia, alikuwa anakuambia aje? Alikuwa ananiambia, vitu kama hizo ni vitu zenye, unaona kama wewe, sasa your father is growing old, your mother is growing old.
okay, Old.
If wewe hauta learn something that about culture
kutoka kwao.
Kutoka kwao, na hiyo generation yao ikuje kuisha.
Okay.
You will have a lot of complications. Utakuwa na issues mingi sana because wewe, you are the one who was carrying the mantle to the next generation. So utawaambia aje?
Na pia sasa
wana expect kutoka kwako. Hukuambiwa na you didn't care about
Na pia na mmekatalia town na hampeleki mpaka wa kijijini, wa kuinteract na wengine.
Utawaambia nini?
Hatari. I feel like hii colonization kidogo kuna venye ilikuja kuchange everything, manze.
Oh, nimepata hata hiyo nini nilikuwa nafikiria. So, you know, we as African, if we were not colonized, kama wa mzungu angekuja, still we could be living, tunaweza kuwa tungekuwa tu tunaishi maisha yetu.
kama mzungu, mkoloni Na ingekuwa the best, manze.
So sisi, wakati walikuja, sisi tunajaribu kushindana na wao to live the life.
Tushike culture yao.
Yani, sisi, we are, tuna dump our culture.
Yeah, bana.
Then trying to adapt Their culture.
their culture. Which is very bad as Africans.
That is very bad as an African.
So unakuta mtoto tu ako pale tao, ameshika culture, anajua tu ni ya mzungu.
So that is why we have confusions. Unapata, sijui a man want to marry another man, a woman want to marry another woman.
Toa nguvu wapi? Nguvu mnatoa wapi?
This is a confusion, bro.
Mnatoka wapi?
Hiyo ni confusion imeletwa na Na
confusion, distraction. sasa imagine kitambo, sasa imagine I'm thinking, miaka mingi iliyopita, ati urudi Africa useme, you know, eti mom, mi napenda mwanaume mwenzangu.
Okay.
Si ndio? Come on.
Sasa ndio maana nakwambia sasa, if, okay, if we will be, tutakuja
kurudi back into our roots.
No, if, okay, saizi kuna hiyo LGBTQ and whatever.
Watu wa alphabet.
Tukikuja kuiaccept as a part of our society, that means hiyo generation inakuja, itafikiria, it will take it from there.
Exactly, that's the point, bro. That's the point now.
That's the point now. Yani, bro, it will be very hard.
Itabidi sasa mwanaume azalizwe.
This was not the way it was supposed to be.
We are going against the nature.
Sasa unajua wamekuja wakapick from there. Utakuja kuambia manze, si hivyo, haikuanga ikuwe hivyo.
Sasa imagine sasa kila msichana anaoa msichana mwenzake, mwanaume anaoa mwanaume. Watatoa watoto wapi?
Atapata ni reality, baba.
Alafu adapt hiyo.
Kitambo afike miaka 15, ashafanya all the
In this world. Kwanza na venye tech inakwambia inaspirisha vitu. But anyways, manze, Make sure umefanya research ya culture yako.
tutoke hapo. Research culture yako.
Story ya kusema eti wewe ni mbontao.
Explore. Hey, bro.
Jamani, understand your culture, man.
Yani, the genetics is in you.
It's in you.
Culture, tradition and genetics.
And genetics Hand in hand with you.
they go hand in hand. Okay?
Na itakuja. Unajua inakuja
una ignore, una ignore, una ignore.
Kujimanifest.
Yote tu ikiwa uchi.
Ikiwa uchi inakuja tu kujianika
tu. Ulikuwa ulilenga, sasa umezeeka, unapaswa kupandisha sijui And for another day, manze.
whatever. Story for another day. Ati Kinuthia naye anasema rada.
Bas, tu kama Kinuthia sasa anasema ni baby girl.
Wewe ni baby girl.
Wanaishi life their best. But kila mtu ana-identify, tunasema kila mtu anapiga shughuli yake.
Kila mtu na shughuli yake.
Sasa mimi nataka kulearn culture yangu.
Me,
sitaki kuwa baby girl. I don't want to be a baby girl, man.
Yeah, yeah.
I just want to be a man.
Yeah, yeah, yeah. Unajua, jamaa aliniambianga mimi, ukifikiria hata hiyo kitu yenyewe hata huwezi shikwa kwa shamba ya baba. Lakini pia wazazi wetu, they are so strict on vitu zingine, but I came to realize also ni very well. Kama anza kutoboa masikio, me as part of me, kama budangu, mi hata anaweza nichukia forever.
Alafu naambia baba, eti dad, unajua hii ni, you know,
hii ni modern. Hii ni, my friend, kuna vitu zingine hata huwezi sema.
Kijana, unatoboa masikio kama nani?
Kama nani?
Ekuita princess.
Kama nani? Shai kuja na buda JKUAT shule akiwa amenileta nikiwa first year. So do you know, alipatananga na boys fulani tu ameshuka nywele yake. Ameshuka line zake fresh.
Ndio, zile naziona zile za maboys.
Tulikuwa tunapita tu kwa pavement.
Ana observe tu.
Eh? Unaona, hiyo ya kupanda side ya Laibu, ukipanda hivi, Wenye wanajua JKUAT.
Laibu. Yeah, JKUAT, yeah.
Alienda, tulipita hivi, then akaturn. Akamwangalia hivi. So boys hakunotice, Akaniambia, "We, ukifanya hivi, yani usiwahi niongelesha hata tena."
hakunotice. Hata usiwahi niita baba.
Hata usijaribu. Unaona hii? Hii. Ai, si kwangu.
Sasa sikia Gen Z wanaanza kusema,
Take it as from now. Si nimekuleta shule.
Kuchanuka. Kuchanuka wapi? Kuchanuka wapi?
Wapi?
Si mambo ya kuchanuka.
Ai, ai, ai.
Eti umesonga nywele.
Mi unaniletea ujuja. Mi unaniletea ujuja. Ai, si kwangu baba.
Junjarism hatuitaki hapa.
Ai, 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 ai.
Ukijaribu kuwa
alikemea in the first day ndio nikajua sasa.
Ni bad.
Ah, ni mbaya. Hapa ni mbaya.
Manze. So, ndio na imagine, sasa imagine kama baba, you kama baba yako sasa kijana wako akuja akwambie, eti dad, you know I'm different.
I'm different.
Sasa unashangaga, what will you, what will you?
Kai utamwambia
aje? Unaweza fanya aje by the way, as a dad?
Au ai, kai. Hey, hey, unamwambia.
Damn, I think that's why mi nasemanga, nikijaribu kuwa na kijana, walai ni lazima nitakuwa naye karibu na yeye.
Alafu lazima na ukuwe role model wake. Juu ukikuja hata
tusipokuwa role model, yani, hapo nje kuna akina
up kidogo tu, hakuna proof utakuja mwambia.
Exactly, man.
Utamconvince.
Huwezi mwambia.
If you will not be
Kama una preach, una preach water na unakunywa tei, wewe una preach aje? Atachukua tu tabia zako.
Atachukua tu
tabia. Unamwambia hivi, yeye anachukua hivi. Unaona kama mzee wako si hajasonga nywele, si ndio? So of course unasikia. Njoo Atatengeneza nywele hivyo.
Si ndio?
Lakini kama ametengeneza, kwa kijana wangu siwezi songa nywele. Utasikia kweli?
Ai, sikia wapi mzee?
Hatasikia. So I feel like, na pia kama wewe ni kijana pale nje ya Gen Z.
If it is a content, well.
But I may take too far. But kila mtu apige shughuli yake.
Kila mtu anasemanga apige shughuli yake.
Hapa tunatafuta kichele.
Kila mtu anatafuta kichele. Maybe hata ni content ana create. Unajua mimi simuelewangu. Alafu unajua siku hizi kuelewa mtu shughuli yake inakuanga siku hizi ni ngumu.
Kuna identity crisis mingi sana hapa mjini.
Hapa mjini.
Na pia kuna venye fame inafanyanga watu manze. Fame.
Si talking hata of content, naona pia Mungai Eve naye anasema si anataka kuquit content creation.
Nilisikia baadaye akisema alikuja kurealize ni
kama aliquit ama ni anataka kuquit?
Ni kama anataka kuquit.
Mimi lakini ako na mabiashara zake anapiga.
Za ma iPhone. Nilikuwa Jalango akisema eti msupport. Sasa unajua pia, sasa imagine, wewe ulikuwa unafanya shughuli kama ile ya Mungai Eve. So unajua the hot Mungai Eve now. Sasa ile time yenye, time alikuwanga pale wakiwa na Trevor manze. Sasa imagine Mungai Eve yule mwenye alikuwa anaweka video, tulikuwa tunangojea episode yake, aanze kuuza ma iPhone. Hebu imagine manze. So I feel like hata kama aseme eti, I don't know, but tunasema kila mtu apige shughuli yake.
Kila mtu apige shughuli yake.
Akisikia kuquit.
Lakini ako na duka hiyo ya masimu. Iko sawa.
But unajua sasa duka, unajua biashara ya simu pia huwezi fikisha hapo.
Yes, mfikisha hapo.
So kuna time alikuwa anasema eti sijui anatengeneza mamita. Alikuwa anasema per month anatengeneza mita.
Inakuanga huko pia ya social media ndio inakuanga. Yaani, unajua kuna gauge, kuna standard zingine una setting in a way that when things go south, Itakuwa tu ngumu sana.
Inakuwa sana manze. Usha change, like you can't go back.
Itakuwa ngumu sana. Na sasa kubreak hiyo nini inakuwa pia
manze, isha kuset hiyo standard manze, huwezi
set hiyo standard. Talking of quitting content pia, naona pia Alex Mathenge.
Man,
ule wa kufanya zile skit za karau. No, pia yeye naye amechoka. Sasa huyo hata ashaenda. Sasa afanyiwa hadi therapy.
Bana, asema the mentally hayuko.
Mentally hayuko stable, so aliamua. Sasa yeye amesema, not even just quitting content creation.
Anauza account zake zote.
Anafuta account zake.
Kama uko na 500 Gs, pea Alex Mathenge manze akupea account zake.
Akupea account zake. Na Account pia zenye ziko.
Unaona aje? Tufanye hivyo one two.
Si organize, si organize, Chukua.
tuorganize. Tutampata aje, tutakupata aje Alex manze?
Anaweza, alisema Atakuonyesha venye
500 Gs. tuna manifest.
Verification. Na zote ziko monetized.
Bana, si ndio?
Lakini shida ni sasa anasema ati cause ni women, sijui what, ni
sijui women must be involved.
Sijui walimfanya nini.
Anafanya mbaya.
Wamemfanya mbaya, so ndio ameamua yeye sasa anataka kutafuta job kama mwanadamu mwingine.
Bana. By the way, unajua bado wanafeel kama si binadamu manze. By the way, ni ukweli.
Pia pressure yenye iko pale kwa nini inaweza kufanya.
Pressure iko juu, ina increase tu.
Yeah, Ina increase bana.
ina increase tu. Manze, ni bad.
Ni bad. So mpaka msee mzima ameamua juu.
Sasa nikuulizaje, but then nikuulizaje hiyo story ya account. Ukishachukua account ya mtu na alikuwa anapiga shughuli like kama hizo, kama ya Alex ya Karau. Should you be, ukuwe unafanya shughuli kama juu bado utapata mafans? Juu kitu imeweka mafans pale, ni hiyo shughuli alikuwa anapiga yeye.
I don't know, pia mi naona Inakuanga hard.
By the way, naonanga pia.
Lakini si ni watu naonanga tu wakiuza ma account pale mtandao.
Me, I feel like tukigrow kama sisi tunagrow yetu pole pole, I think hiyo ndio more authentic than kununua account, alafu wale watu unakutana nao pale.
By the way, Ukigrow, unajua pale utakuwa umecreate community yenye inaelewa what you are doing.
For example, sasa kama si mafans wetu wanarelate na sisi.
Either way.
But either way, to each is their own.
all the best. Watu wanajua
Yeah, so kila mtu anapiga shughuli yake hapa tao.
Pia naona content creation pia inaweza kupeleka. Unasema eti haina do.
Haina do.
Content creation iko na do. Unaona, inaweza kupeleka far. Juu unaona Crazy Kennar. Crazy Kennar, by the way, nimemuona na president wa Rwanda.
Rwanda, manze.
Kagame, Paul Kagame. Wamepiga hadi selfie.
Manze, akasema ati, "My dad said that I wanted to show my dad that ati content creation iko na, inanipeleka places. So I want to have an evidence, manze." Akamwambia atampea mbili, selfie mbili. So, kwa hapo kwa screen, guys, you know, Crazy Kennar manze, keep rocking. But I feel Crazy Kennar, kuna kitu amecrack. Because sasa saizi skit zake za Pan African.
Sasa like, amegeneralize.
Yeah, from South Africa to Egypt to Nigeria to Kenya, like, apige shughuli ya Kenya. So I feel like pia sisi Yeah, yeah, yeah.
amediversify.
Like, unasikia tu anafanya content ya Uganda, kidogo anafika ya Zimbabwe, kidogo anafika ya South Africa, kidogo anafika ya Nigeria. Like, I feel like amepave your way. Amepave your way, si lazima ukuwe unapiga shughuli yako ya Kenya. Sasa nilikuwa nasikia by the way, Trevor ndiye alikuwa anasema akimanage Goliath. Alikuwa anambia skit zake pia sikuanga anapiga na zikiongea.
By the way, naona pia nani nina Trevor.
Goliath ama?
Eh.
Wamecollaborate.
Zi, like wame split.
Aya.
Ako na another manager.
Oh, oh. Oh, oh. Ni bad.
Ni bad, eh. Nilionanga hiyo ni jana. Naona pia wameachana.
Ameachana pia. Ndio nilikuwa nasikia pia
ako na manager mwingine anaitwa sijui ni Frank ama ni nani.
Lakini I feel like ni vile sijui kama ni hivyo, but
But pia huyo jamaa pia, unaona huyo jamaa pia nilikuwa naona kama ni jamaa ati Mbongolala. Jamaa pia unaona hizo skits zake anapiga. Wewe Goliath wa Bungoma. Unaona pia anapiganga na ma content creator
wakubwa manze, kama yule KRM, yule msema
KRM, ule wa yule.
yule jamaa Yaani unacheka tu sana, kwa kusema akifanya skit ya.
Alafu anakuwa featured kwa video zingine hapo hata za mangoma, nini, nini,
basi, kama ile ya za majuu pia, kama ile ya BNB, ile All My Enemies Are Suffering pia alikuwa featured pia. Alafu nasikia si kuna movie fulani ya
kichele, na pia kuna movie ingine pia wametengeneza.
Sema bado haijatokea, kuna ingine ameact pale South Africa, kuna Romania. Yaani amefanya shughuli.
Amepiga shughuli.
I don't know, sasa ku fall out na Trevor.
Si ku fall out ama kwa under new management, hata sijaelewa, sikuelewa vizuri, lakini niliona.
But I feel like pia ukiwa na work na Trevor, I feel like Trevor kuna kitu amecrack. Hapa, what do you think?
Akona
Kuna kitu understand about industry.
Knowledge na industry.
Yeah, I feel like. Juu alikuwa na advice usitake kupiga na shughuli ya Kiswahili juu hiyo clip yako ikienda pale Korea ama Japan, like msee understand Kiswahili na Kizungu pia understand. So ukipiga kama ile ya KRM yenye unachekesha tu watu without talking.
Without talking, it's more.
yeah, Yeah, inakuwa more global. Yeah, so I feel like
mtu kama ule si anaandikiwa script?
Eh?
Si ni kuandikiwa script anaandikiwa ama?
No, Goliath.
Huyo Goliath.
Yes, maybe anaandikiwa, maybe anaandika
na pia kufanya pia. Zile maadvert pia.
Manze, mi kuna kitu ingine, hizo man, kuna kitu nilikuwa nakuja kurealize by the way. Manze, feel ni kama niko sure Goliath akikuwa na grow, alikuwa na feel ako na self esteem iko low juu yeye ni mkubwa kuliko wengine. Angejua this is the blessing in disguise. So sometimes life is amazing, man.
Life is something which you should never ever give up.
Yeah.
Inaweza kuwa, yani, that how you feel is only, unaona, how you feel about yourself.
Yeah, exactly.
That is the hidden talent.
Yeah, that's now hiyo sasa ndio blessings yako, manze.
Blessing yako. How you feel about yourself, that is the blessing.
Bana, so bado ukifeel ati like usifeel kama hiyo challenge unapitia ni kama it's a challenge.
Ndio.
Unaona, so it might be a blessing in disguise, manze.
Inaweza kuwa blessing in disguise.
so I feel, So kama asema, mnaona tu asifeel out, manze. Nasikia pia Trevor alikuwa anataka kumanage Heha Movers.
Heha Movers. Lakini Heha Movers ilikuwa under nani?
Big Fish.
Big Fish ndio nilionanga first video yake ndio nilionanga, I think walikuwa yeye ndiye alikuwa anaongelesha hapo, ndio nanga skit yao ya kwanza.
Yeah.
Lakini watu wa social media wanasema Heha Movers hawana content, like, for real. Hizo ni ma-what, hizo ni ma-what. Either way bana, mi nasema content sasa kuwatch hiyo kitu hiyo msee kwani imekucost
na mapiga plus unaondokea ma stress mingi. Mingi pale kuna jamaa amejaa ngori. Umetuita contract manze.
Heha.
Change. Heha Movers. Heha. Shughuli yote.
Heha.
Napiga shughuli. I love them, manze. Nyinyi mko top, mko top, manze.
Hizo watu wanapiga hapo eti content wise.
Out.
Ni blind.
So bado kama ukifeel ukitaka kuhamishwa, Heha Movers.
Heha Movers.
Ukisikia dem yako amecheat, Heha Movers. Anapiga shughuli yote.
Mashamba, heha. Lakini naona wanauza mashamba hadi, yaani kuna wanafanya content, advert za mashamba.
Mashamba. Heha Movers.
Heha.
Heha Movers. Huyo jamaa, kitu napenda huyo jamaa ako very authentic. Anashughulika na pilau yake ya very, yani akikuja akikuangalia hivi, buda, unampea shughuli.
watu wanasema Wanasema huyo CEO anafanana.
Hapana.
Na vile tunaitanga ule jamaa. Ule legend wa hip hop.
Oh. Si Tupac ama?
Tupac.
Tupac Shakur.
Anasema wafanya Tupac Shakur bana.
Heha Movers.
Heha.
Anasema fiti.
Heha.
Tunapiga shughuli yote. So usitaki kujua, tuachie shughuli yako, Tuachie tu kifunguo.
Tunapiga shughuli yote, kama kuhama. Password.
Password ya makompyuta zako. Heha.
Heha.
Movers. Iko sawa, iko sawa. I love it, man.
Iko sawa,
lakini napenda, mimi na nikisikia nimeboeka, huingia pale TikTok na watch skits zao, manze. It's amazing.
Amazing.
Yaani authentic yake ni ile. Unapata tu jamaa ako pale. I like it, I like it.
Sema ukiwa na sura yako personal bana, hiyo ni investment.
Sasa imagine, mi sijasema kitu mbaya. Sasa imagine.
Tu ni reaction. Unaona pale X nao kunakuanga na mambo.
Ma intellectuals pale, lakini X nayo
intellectual pale nao wanachambuanga into details.
So sisi tumesema ni X, ni mafans wa X ndio, so Crazy Kennar. Kwanza tunaona, I like venye ana pave your way.
Shughuli. Heha Movers pia.
Heha Movers pia. Heko kwenu.
Heko kwenu.
Goliath, heko kwako.
By the way, unaona hata hao wengine wakiendelea kuquit, kuna bado wengine wanakam hapo,
yeah, manze. New blood inacome tu.
Pia industry pia ina grow.
Yeah.
Juu pia mwenye ana quit maybe ana venture kwa vitu zingine.
Kwa vitu zingine, anatuachia.
Anyway, that aside.
Manze, si ndio?
Haya, politics wise.
Manze, si ndio? Yusuf anasema aje, anataka kutoka?
By the way, si nilikwambianga last week pia kuna Watu wameanza kushift.
Naanza kuona, kuna nuru gizani.
The pressure is Kuna nuru gizani, ukiona ukiona kwako Hakukuli, una shift the other side.
DCP kidogo nasikiza ground. Ukiona hakukuli, unakuwa Mjanja, unakuwa.
una shift the other side. Lakini hapo ndo unakuja kurealize politics is a game. So, That a game.
that a game, manze.
Unaona sasa kama huyo MP anaitwa Yusuf, ameditch chama yake ya Jubilee, ameenda DCP.
Jubilee. Na kusikiza ground. Kusikiza ground. But whatever, man.
Sasa hii nakwambia kila mtu aenda mahali kunaona
Ni kama sasa Obinna anakaanga akipiga shughuli anasema aje, wewe ukipatiwa do kama content creator, ukampenie mtu. Usikatae do. Na pia sisi Wakenya msicancel wasanii wetu manze. Juu pia huyu msanii anatafuta unga.
Anatafuta unga.
So tukipiga kura, piga kura yako na akili yako.
Lakini unajua, yani, that is the most dangerous nini you can ever do.
Si ndio? By the way, yeah.
As a msanii, unajua as a msanii wewe, okay. You have your opinion.
Yeah, sure.
And it is so respected. But remember, you are a influencer.
Na pia wewe pia unatupresent Yeah, public, yeah.
public influencer.
By then,
so wewe, mi niko DCP, wewe una support UDA.
Na uko pale ndamu.
Na uko pale ndamu.
So si mafans fans wako wa DCP, Tasikia aje?
what me as your how will I feel? Sometimes mi naonanga, yani, it has more disadvantage than the 'Cause sasa, Ushaiona ile wakati Sauti Sol walikuwa wameclaim kwa during hiyo wakati wa Raila campaign, walikuwa wamesema song yao ilikuwa imetumika kwa campaign zao, and they want to be compensated, ama wanataka kulipwa.
advantages, yeah. unacheka kichele. Kulipwa.
Wakaletana juu sana na nini. Usikii sasa watu wa nani wanasema, "Wewe unaingilia shughuli ya baba."
Shughuli ya baba.
So kama unataka usikii, hutaki ngoma yako ikuja, my friend, watu wali-unsubscribe na kuunfollow Sauti Sol. Walifanya.
Lakini pia tuko sensitive si Wakenya.
Ai, fans, they are more sensitive.
But I feel like pia kama msanii,
they are more sensitive kuliko hata nyi wasanii wenyewe.
Ni kama nasikianga Obinna vile alikuwa anaendesha Ruto na hiyo wheelbarrow.
People are very reactive.
So bado mpaka leo, wakitaka kuongea tu wanaongelea kwa Obinna eti wewe ndio ulimfanya huyu jamaa akaingia pale.
Si ndio?
So bado very sensitive pia. So I feel like better to be safe as a content creator, as a msanii.
Lazima ukuwe na balance ingine.
Strike the balance, man. Wallahi ni ukweli, lazima ukuwe na ingine mwenda. Bila hiyo, utaumia.
Yaani kufanya kila mtu, huyu usikasirike, ule asijam, huyu asijam, huyu asijam.
Kuna watu wengine wameweka siasa pia kwa roho.
Pia kuna watu wanaweka siasa kwa roho.
Kama yule kijana fulani alikuwa anaitwa yule mwenye Omosh, 1 hour. Yaani wale watu wamekufa na unakuta huyu jamaa amesimama side moja amekufa nayo. So unakuta ukiwa msanii, unaweza mhurt their feeling juu bado ameweka siasa kwa roho.
Ameweka siasa Yaani kuna wale, ni kama mimi nilikuwa naona mimi mwingine ikisema, mafans wa Manchester United, they are more serious than the players themselves.
kwa roho. Hajaweka kwa mapafu, chia itoke. Manze, ni kama Arsenali.
Na hakuna, ni kama, unaona ni kama
Yaani unasikia uchungu na kwa screen.
Ai, my friend.
You know.
People are so, watu wakiamua kuchoose.
Manze. Lakini I love that, hiyo ndio kitu napenda about human nature.
Serious. Human nature, my friend.
Ni mzuri manze. Like, una feel una identify na Manchester hata wajui kama una exist.
Hata wajui una exist, but my friend, die hard.
Kuna mse anajitoa mpaka uhai juu ya.
Anaweza hata jitoa uhai, anaweza.
Manze, life is spiritual.
Hapana cheza na, Hapana cheza na kitu inaitangwa influence.
Influence ogopa, manze.
Influence ogopa.
Sasa tunaombanga mtu manze.
Bro.
Tunaombanga Mungu manze mwenye ana influence.
Bana. Asikuinfluence na negative side.
Juu bado unaweza kuwa uko pale alafu una influence watu vibaya. Unapoteza generation kubwa sana.
Generation kubwa sana.
Just one person. Kabisa anaharibu kabisa manze. So Uhuru naye amesema yeye sio sponsor.
pia, Uhuru naye hakuna mtu mwingine sahii sasa watu wako, they are so sensitive to his moves.
Bana, si ndio?
Ni Uhuru. So, by the way, Ruto ameanza kusema sijui nani ameanza kuside na opposition, like alikataa handshake, amekuwa akimtarnish pia akisema ati Uhuru, Ruto anakuwa akisema Uhuru alikataa afanye handshake, nini, nini, nini. So, unajua hapo nao ndio Gachagua nao alichukulia akasema, "Si niliwaambia huyu jamaa kwa ile press alikuwa amehold hapo."
Okay.
Alafu akakuta Gachagua Ashaongelesha Wakenya 2 hours before the
Hatuwezi change your speech.
Before hiyo nini alikuwa anasema ati anakuja kusema Anataka Uhuru akue wajoin hand na yeye ndiye amsupport in structuring hiyo Vision 20, sijui 2060.
address nation. 2055 ama 2060.
2050, 2060.
So Uhuru amesema yeye hataki kuwa sponsor, si ndio?
Sasa Uhuru yeye amesema mambo ya kuwa sponsor, Kuambiwa yeye ni sponsor, zi.
Hiyo zi. Yeah, manze, msimweke hapo kwa hiyo shughuli.
Msimweke kwa hiyo conversation.
Yeah, manze.
Yeye wananchi ndio Wataamua bana.
wataamua. Ndio tutaamua next year.
Next year bana.
Nasikia ati president saizi lazima kuwa na degree.
By the way, hiyo ndio kitu.
Gavana.
Si hata president pekee. President, MP na Na governor, hakuna, si lazima kuwe na degree.
MP na governor.
Bro,
kwani kuna mtu anataka kufichwa huko? Unajua bado unaweza kuwa, unajua kuna vitu zikihappen kwa hii serikali.
Mimi nashangaanga na hii mambo venye inaendelea. Kwani kuna mwenye, kwani kuna
Mimi kuna mwenye kidogo mwenye hana degree, so akasema anataka kuweka governor.
Juu hiyo ni kitu IEBC rada bana.
IEBC manze inacontroliwa.
Wanataka kutuletea watu wenye upstairs, my friend.
You know? Wako downstairs instead of upstairs.
Unajua one thing about many of these politicians.
Sure.
Unakutanga ego iko huko. So you have to jump kutoka kwa ego yake, then you dive down to his or her IQ.
Yeah. Just I'm getting your point.
Are you getting my point? How do you understand the point, Eh?
clear.
You climb up his ego, then you dive deep to his IQ.
To the IQ, manze.
To his IQ. I mean, kwa wenye hawashikanishi, my point is, IQ iko huko.
Tuchanue, tuchanue.
I know. Ego iko huko.
Iko huko juu, lakini IQ kidogo.
Lakini IQ unaenda kuitafuta huko chini.
IQ ni 1. IQ ni 1.
So, unasema eti wakuwe, si lazima ikuwe, bro.
I feel like ni vizuri ikuwe.
Ile bullshit itakuwa kwa nini?
Uongozi.
Kwa uongozi. Itakuwa imepita hata
Ni kama nasikianga watu wakisema eti unaweza kukua ndwanzi, alafu wewe ni uko religious. You are a very dangerous person.
You are a very dangerous person.
Utakuta kufanya vitu zingine za
So, yani, hapa sasa ndio tunakuja ku attract repercussions itakuwa hapo.
By the way, ni ukweli.
Mbaya, itakuwa mbaya.
Sema je, tulikuwa na president mwenye amemaliza class 8.
Ndwanzi. Unajua yani bro, Mtu mwenye
hashikanishi. IQ yake ni 2.
Ni 2.
Inaweza kuwa mbaya.
Itakuwa mbaya.
Yeah, manze.
Either way, wamesema, I don't know, but bro, mi naona ni muhimu. Mi according to me, how I feel, bro, ndwanzi hakuna mahali atatupeleka.
Ni vizuri tu kuwa at least mwenye ako amepitia pitia pale, amesoma soma, ako na ka idea.
Ndwanzi hakuna mahali Huyo jamaa akienda kwa, saa, okay, ndwanzi ataenda aje kuongea, tuseme, kuongea, kutuongelelea hata huko nje. Tuseme, huko majuu, hizo masummit.
Masummit.
Unapeleka illiterate pale kwa summit.
Hana point.
Hana point.
Hana idea. Ako pale tu.
Illiterate ako pale ana relate aje na ground venye inasema.
Bana, si ndio?
Ata come up aje na strategy on how you can solve community problems, keep things economically, bro.
economically, socially, yani, itakuwa ni,
Hapo sasa umeuma nje. But there's something serious. Hiyo
itakuwa tu ni kuendesha magari, mapesa mingi ako nayo, lakini IQ
Ai, IQ iko huko tu. Hiyo mi, hiyo haijanifurahisha.
ni bad, Bad, Hatujafurahia.
Sijafurahia, hatujafurahia. Hatujafurahia.
Ati nimesikia msichana akisema eti, "Oh, hawezi," akianza kuprovidea mwanaume kidogo. Kidogo.
Kuna huyo mwana demu anasema ikifika point yeye ameanza kuprovidea mwanaume ama Amemnini, amemsupport in any way, anaanza interest yake inaanza kuwa
Boy child inakuwa ni bad. Unattractive sasa.
Inaanza kuwa unattractive. Think of that as a man.
Manze, si ndio? As a boy child wetu, everything is centered around money. As a boy child, as much as we are saying that, oh, money is the thing that is talking.
My friend, If that is what they are saying, that means we will be back to
I feel like we are the prisoners of our own nature.
Our own nature.
Yeah, so like kama mwanaume, kama huna do, bro, mazee wewe tu, we will always be termed as useless.
kama huna do, You will always be termed as useless 'cause
na ukisapotiwa na mwanamke, dangerous.
Ai, my friend, Dangerous. Dangerous. Me as a man, fight your own battles,
ukiona class fulani, usijipeleke class yenye hutawezana.
Usijipeleke class yenye hutawezana.
Piga shughuli yenye unawezana pale, yeah.
Utawezana kweli.
Yes, kabisa, si ndio?
Hiyo nayo ni mbaya.
Manze, so, parting shot yetu,
kwa wenye wamepanga kuwekwa.
Muwekwe tu.
Muwekwe tu, lakini ujue,
When it rains, it pours, man.
When it rains, Ikinyesha, hunyesha.
it pours.
Utakuwa unacontroliwa mpaka unavalia nini, mpaka yani, na mbona unakunywa maji vikombe mbili kwa nini?
Na amesema, yeye, ikifika tu hiyo interest yako na yeye inaisha.
Inaisha.
So don't think that hakuna mahali kuna mteremko. As a man, be strong.
Be strong as a man.
Build yourself.
Have your things, yeah.
Have your things, have your property, have money at the end of the day.
eligibility, Slow but sure. Si lazima ukuwe na everything figured out at this moment. Yeah, so kuwekwa kidogo itakuharibia. Itafaa ukuwe, yeah, unajua utakuwa mtu bloody.
Mtu bloody. Either way.
Na either way, manze, tumeshukuru sana kwa support yenu pale.
Tumeshukuru, episode imeweza.
Manze, si ndio?
Episode 14 ndio hiyo.
Kaflow, kaflow, manze.
Kaflow, kasonge, kasonge.
Si ndio?
Muendelee ku
hapo sana, manze, muendelee ku, yeah, si ndio?
Tell a friend to tell a friend.
Tell a friend, tell a friend, manze.
Hii ni Cya Kimeru Podcast, CKP manze.
Cya Kimeru Podcast, Si ndio?
Podcast.
Mimi naitanga Pense hapa, manze.
Mimi naita Flick Melody.
Asante sana kwa support yenu pale.
Thank you for your support. See you next week.
See you next week, manze. Kama kawa, kama dawa.
Kama ke.
Yeah, yeah. Oh, na, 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 yeah. Kiali, kiali, kiali kia Kimeru, ikwari, ikwari, mwini kuma Meru, twale, twale.